Johnstone Kavuludi ambaye ni mwenyekiti wa tume ya huduma kwa polisi anasema kuwa maisha yake yamo hatarini. Hii ni kufuatia barua aliyoandikiwa iliyotoa vitisho kwake pamoja na mmoja wa makamishna wake. Vitisho hivi vinatokana na shughuli inayoendelea ya kuwapiga msasa maafisa wakuu katika idara ya polisi.
Once again, feel welcome for this vetting interview.
Shughuli inayoendelea ya kuwapiga msasa maafisa wakuu wa polisi inaonekana kuhatarisha maisha ya maafisa wanaohusika na shughuli hii. Mwenyekiti wa tume ya huduma ya polisi Johnstone Kavuludi amesema kuwa maisha yake pamoja na makamishna wa tume yamo hatarini. Hii ni kufuatia barua aliyoandikiwa na kuambatanishwa na unga ikimwonya pamoja na kamishna Mohamed Murshid dhidi ya kuwapa wakati mgumu maafisa wakuu wa polisi wakati wa kuwapiga msasa.
There was this issue of the head. Remember the story of the head that was placed somewhere, and it was touching on this commission, I think. And Mr. Kibue, you never told Kenyans what happened.
Hii si mara ya kwanza kwa Kavuludi kupokea vitisho dhidi ya maisha yake. Mnamo tarehe 30 Agosti mwaka uliopita, kichwa na mikono ya binadamu viliachwa mbele ya afisi ya tume hiyo mwendo wa saa 10 alasiri. Tume ya huduma ya polisi imechukua hatua kali ya kuachisha kazi maafisa watatu wakuu shughuli hiyo inapoendelea. Kwa sasa maafisa wa polisi wanachunguza kisa hicho. Mary Kilobi, KTN Leo.